Yangu mimi bwana, soko letu li kwanza tumekutana misukosuko mingi, limevunjwa, tukaja tukakaa sawa, lakini kikubwa kwamba mzunguko wa biashara hapa ni mdogo, na hii inasababisha wana masoko mengi ya kienyeji.
Kwanza kwetu sisi mzunguko wa kibiashara ulikuwa ni mdogo sana kutokana na wafanyabiashara wa Mwenge kuwateka sana wateja wetu sisi ambao walikuwa wanatakiwa wafike Mwenge Plaza waje kununua bidhaa hapa, lakini wanakuwa wanaishia Mwenge.
Lakini naona kuanzia juzi serikali imeanza kufanya zoezi pale Mwenge, kidogo masoko kama yale ya kienyeji yanapokufa, sisi kwenye masoko ambayo halali ambayo tumetengenezewa na serikali tutakuwa na unafuu wa kibiashara.
Kwanza kabisa na serikali jambo lilofanya zuri, wametufikiria na sisi tulikuwa na masoko hatufanye biashara vizuri.
Mfano Manzese kuna wafanya biashara, unakuta Ubungo watu wanafanya biashara, Mwenge.
Tatizo ni kwamba masoko yalikuwa mengi hapo yalikuwa kienyeji. Lilivyovunjwa lile pale imekuwa vizuri sana. Na siku tutapata wateja.